Kumekuwapo na taarifa kubwa siku ya leo ambapo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama huko Instagram, Facebook na Twitter, habari kubwa ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana, moja ikiwa ni kuhusiana na pambano la Mike Tyson kuweza kurejea tena katika ukumbi ama katika mfumo mzima wa ndondi. Sasa kila mtu alikuwa akijiuliza kwamba Mike anarejea tena uwanjani, je, vipi ule uzito wake wa hali ya juu utaendelea kuwapo? Tumeweza kuona kuna baadhi ya watu wengine wengi sana ambao ni nyundo katika mchezo huu wa ndondi pale wanapokuwa ulingoni. Ukimwangalia kama Floyd Mayweather, ukimwangalia kama Manny Pacquiao, leo hii tunamwona mtu kama Mwakinyo ambaye anafanya vizuri kwa Tanzania. Lakini kubwa kuliko, tukirudi nyuma na kutizama wale wote ambao walifanya ukubwa katika mchezo wa ngumi duniani, tunamtaja Mike Tyson, tunaweza tukawataja wengine wengi sana ambao waliweza kushiriki vilivyo katika kuipambania ngumi ama kupambania mchezo wa ngumi uweze kuwa mkubwa kama leo hii jinsi ulivyoweza kuwa mkubwa. Sasa kitu ambacho kama bado hujakifahamu kwamba leo katika ulimwengu wa masumbwi duniani ama ngumi jiwe, tunatarajia kuweza kukutana na Mike Tyson pamoja na Jones ambao leo tarehe 29 Novemba wataenda kuvaana tena. Unadhani ilikuwaje mpaka Mike Tyson akaweza kuachana na ngumi, akakaa kwa muda mrefu sana bila kupigana, akaweza kupata skendo nyingi sana kwamba Mike Tyson ameweza kujibadilisha jinsia yake? Zote zilikuwa ni rumors. Kama unavyofahamu, habari za mitandao ya kijamii zinaweza zikakupa kitu chochote kile ambacho hata kama hauna ama haujawahi kuwa nacho. Sasa bondia bora wa muda wote kwenye ngumi za uzito wa juu Mike Tyson ataingia leo ulingoni tena, ambapo atapambana na mtu mzima Jones, ambapo ikiwa mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 54, ambapo anapambana na bondia bora wa muda wote, bondia mwenye kipaji zaidi cha ngumi anayefahamika kama Roy Jones JR mwenye umri wa miaka 51. Ni mpambano unaovutia sana na kurejesha kumbukumbu ya enzi za boxing kipindi hicho. Ukiangalia kipindi hicho Mike Tyson alikuwa ukiingia ulingoni ukikutana naye mzee, lazima ukae wazi kwamba da, huyu jamaa anawezaje kumtoa chuma cha leli, huyu jamaa yuko vizuri sana. Sasa leo ndio ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kuweza kumuona ni nani ambaye ataibuka kuwa kinara katika pambano la leo ambalo linatarajiwa kufanyika siku ya leo. Endelea kuwa nasi karibu, tutakujuza mengi sana ambayo yataendelea kujiri na yote ambayo yanaendelea kujiri muda wote, sisi pekee ndo ambao tutakujuza, lakini tunakuachia nafasi wewe kuweza kubashiri. Unadhani je, Mike Tyson ataweza kuibuka bingwa? Je, Mike Tyson ataweza kumtandika Jones? Nafasi ni yako. Hemu comment katika comment hapo tuambie ushindi wako wewe unampa nani. Nahisi Mike Tyson atakuwa amepania vilivyo. Si unafahamu tena mambo haya bana yanahitaji wenyewe. Sasa mkali wa ngumi amerejea. Nani mshindi leo? Nafasi ni yako kuweza kubashiri. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Bye bye, panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV.